Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tunakwenda kuingia ndani ya duka la Vunja Bei kupata maoni tofauti tofauti. Wao watatueleza wamepokea vipi jezi pamoja na mashabiki, watatuonesha tathmini na watazungumzia Simba Day inayokuja hivi karibuni. Uko nami mtangazaji wako Barakia Bosco Iputa, mtoto wa gavana. Nyuma ya kamera ni Tenya Brown. Toka siku ya jana na leo mapinduzi ya jezi yanaonekana mmeyafanya makubwa sana kwenye maduka ya Vunja Bei. Upi mwitikio wa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kwenye manunuzi ya jezi?
Mwitikio kiukweli umekuwa ni mkubwa sana, umekuwa ni mkubwa hata si wenyewe umetushangaza. Umekuwa ni mkubwa sana, tunashukuru Mungu. Tokea jana watu ni wengi sana wakuja dukani, waheshimiwa, wabunge na viongozi wa serikali, watu wengi, wananchi wamejaa sana. Yaani mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, tunamshukuru Mungu.
Katika upande ambao jezi zimetoka, rangi ipi inaongoza kwa mauzo?
Mpaka sasa hivi nyekundu na nyeupe imekimbia sana. Ya mwisho ni grey, lakini white na red imetembea sana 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 mno. Yeah, hizo ndo colors zinazoongoza zaidi.
Kwa siku ya jana na leo, ipi inaonekana ni siku ambayo mashabiki na wapenzi wa Simba wamezidi kuwa wengi zaidi?
Jana kwa sababu ilikuwa ndo siku tumeachia jezi, walikuwa ni wengi sana. Jana walikuwa ni wengi sana, walikuja kwa wingi, na leo pia walikuwa ni wengi sana, asubuhi wamekuja kwa wingi mno. Na nafikiri kwa sababu leo ni weekend, tuna expect watakuja zaidi leo, kwa sababu jana wengi walijua, unajua ile jezi tutaiachia leo. Kwa hiyo ile jana ilikuwa kama surprise. Kwa hiyo tuna expect leo watu watakuwa wengi zaidi kwa sababu wanajua tayari jezi imeshatoka. Na asubuhi watu walikuwa ni wengi sana hapo mpaka tumeongeza ulinzi, watu walikuwa ni wengi sana. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, tunashukuru sana kwa hilo mkuu.
Unafikiri mzigo uliopo store utaisha lini kwa mwitikio wa wapenzi na washabiki wa Simba?
Kiukweli mzigo hauishi. Mzigo ni tuliokuja nao, mzigo ulikuja tokea kama siku tatu nne za nyuma, ni mkubwa mno. Na hivi jana tumepiga simu pia makao makuu, leo mzigo mwingine utaingia. Kwa hiyo mzigo sisi haukati, ni limited bro. Yaani wananchi waje tu kwa wingi, ila mzigo hautokata, ni wa kutosha, upo. Tuna uhakika.
Je, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao bado hawajajipatia jezi kutoka Vunja Bei, jezi ya klabu ya Simba?
Mimi nawaambia waje kwa wingi kuchukua jezi. Jezi imenyooka. Jezi kwa kweli ina Adidas Quality. Nafikiri tajiri alisema mwenyewe Fred kuwa analeta Adidas Quality, na tunashukuru mapokeo ya jezi yamekuwa makubwa, watu wameikubali. Kwa waje kwa wingi, waje waangalie Adidas Quality. Ni jezi ya tofauti kidogo na jezi zingine zilizopita. Imesimama sana. Kwa hiyo mashabiki tunawakaribisha waje kwa wingi sana.
Na pia unaweza ukawa na ujumbe gani kwa upande wa pili wale ambao wanasema jezi ya Simba ina mabango mengi, jezi ya Simba ina makorokoro mengi? Wewe ujumbe wako ni upi kwa upande wa pili?
Sisi mimi nafikiri wananchi wenyewe wameiona. Unajua wale kwa upande wetu sisi tunaona kama ni haters tu ambao of course kwa jinsi game hii ilivyo hawawezi kukosa maneno, lakini kiukweli jezi yetu imenyoka, huwezi kuunganisha na jezi ya upande wa pili ile. Kiukweli unajua jezi nafikiri imeona ina mafuvu kibao. Sisi sio wao bwana, sisi brand imenyoka. Ushansoma tumetoa kitu cha tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nawaambia kwa jezi yetu hawezi kufanisha na kwao hata kidogo. Jezi yetu imenyoka sana. Yaani na Adidas Quality. Ukisema Adidas Quality kama ni mtu wa fashion unajua quality yake ni tofauti na ile. Ile ni low quality sana. It's okay fine, tumeleta pia kuna cap, kuna track, kuna hizi top za wadada, kuna nanili zile long sleeve, unaweza kuvaa mikono mirefu. Unajua kuna wadada kwa mfano kama Waislamu wengine wapendagi kujistiri mikono mifupi. Kwa hiyo tumeleta zile long sleeve, anaweza akavaa uzi wake wa Simba lakini ikastiri mwili wake vizuri, kila kitu tumeleta. Na nafikiri muda sio mrefu track pia zitakuwepo. Track zimechelewa kidogo lakini zitakuwepo, na merchandise kibao zitakuwepo, kutakuwa na saa, kutakuwa kila kitu kitakuwepo, kutakuwa na makava ya simu, yani vitu kibao. Ni kwamba kila mwana Simba hata kama ukosa jezi basi una cover la simu. Kwa hiyo tunawahakikishia wapenzi na wa klabu ya Simba ni kwamba kila wanachotaka watapata.
Imekuwa na utofauti Vunja Bei mmeonyesha utofauti mkubwa sana kwa upande wa wanawake, I mean wasichana, kuleta jezi za kisichana za mabinti ambazo zinaendana na usasa kidijitali yani. Na ili imekuwa na mapokeo gani kwa wapenzi wa Simba kwa upande wa wanawake?
Kwa upande wa wadada ukiangalia kwa mfano hata mzigo uliokuja huu wa hizi nanili za wadada, kwa mfano top crop top zile zimetembea sana. Yaani wadada wamezipokea sana. Huwezi kuamini, yani mauzo ya zile crop top na hizi t-shirt za kawaida za wakaka zinashindana hivi. Kwa hiyo leo ni mpokeo ambao tumeona kuwa huu ni potential kubwa, kwa sababu inaonyesha wadada walikuwa wanataka vile vitu. Yaani sio tu nanili, lakini dada avai t-shirt mkai kidada. Amekula jinsi yake kali, amekula na top yake inakaa fresh. Kwa hiyo mpokeo ni mkubwa, na nafikiri mzigo utakuja za wadada zitakuwa nyingi zaidi kwa sababu wamezipokea vizuri na wamezipenda kiukweli. Mdada akivaa anapiga na picha hapa hapa, anaanza kupost na nini, ana enjoy. Kwa hiyo tunaona mwitikio ni mzuri.
Tutarajie mzigo mwingine utatua lini? Maana naona kuna neno nalisema kuna mzigo utakuja hivi karibuni pia.
Yaani mzigo uliopo, huu uliopo kwanza unaweza yani ni mkubwa mno.
Unaweza ukafika mpaka wiki ijayo, lakini sisi tumeomba usifike wiki ijayo. Yaani hapa katikati hata Jumatatu watuongezee mzigo. Sisi tunataka tuwe na limited mzigo. Yaani mpaka Simba Day, yani mzigo uwepo wa kumwaga. Mtu akija anachukua na jezi hata atake 10 20 anaondoka nazo. Jana kuna kiongozi nafikiri ni mbunge jana amekuja amechukua jezi 80. Mimi binafsi yani nilienjoy sana kuona viongozi wanapenda mpaka nikampa jezi moja bure. Binafsi nilienjoy nikasema chukua kiongozi jezi moja bure. Inaonyesha kabisa kuwa mnapenda timu yenu, viongozi mnatunga mkono Vunja Bei, mnaunga mkono Simba. Kwa kiukweli kabisa mzigo kwetu hautokata. Nafikiri Tajiri alisema kuna press yake ya jana, alikuwa na press na Bongo 5, alisema kabisa kuwa mzigo kwetu ni limited, hautokata. Hautokata leo mpaka Simba Day utakuwepo, na baada ya Simba Day msimu mzima sisi mzigo ni wa kutosha. Upo. Yaani upo. Kwa hiyo wapenzi wanachama na mashabiki wa Simba waje tu madukani, mzigo upo, ni limited, hautokata bro. Wakazi wa Dodoma nakwambia kuhusiana na Simba Day, niwaambie tu kwamba siku ya Simba Day natamani waje, wamepiga uzi wa Simba Day. Siku hiyo ni Simba tu. Yaani siku tunazungumza ni mnyama tu. Lakini pia kwa wale wakazi wa Dar es Salaam niwakumbushe tu kitu kimoja. Na hata kama kuna wakazi watakuwa wanatoka Dodoma waenda Dar es Salaam, kwa tuliweka ofa ya jezi ya uzi siku ya Simba Day. Yaani kwa maana ukinunua tiketi yako pale kwenda kuangalia Simba Day unapewa discount kwenye jezi. Nafikiri Tajiri atatoa maelekezo hiyo ni discount shilingi ngapi, lakini nafikiri hata Dodoma ukinunua jezi yako discount, kama unajua una tiketi yako unaenda kuangalia mechi, basi utapata discount hiyo. Sisi tunataka hiyo siku ni uzi wa Simba tu basi. Sisi ni kwamba tukitangaza kitu sehemu mikoa yote kimeshafika. Na ndio maana hata Tajiri alisema tukizindua mikoa yote mzigo umeshafika. Kwa hiyo ni kwamba utapofika tu mzigo, nafikiri Tajiri atatangaza, akishatangaza basi sehemu zote Dodoma, mikoa yote, nchi nzima watapata yani. Kwa sababu si mpaka kitu kishatangazwa, ni kwamba mpaka ile distribution tutakuwa tushamaliza. Yaani tuhakika sehemu zote mzigo umefika. Wametuunga mkono kiukweli, jezi imetembea vizuri, tumefurahi sana. Yaani kwa kweli mzigo unatembea mpaka tunaenjoy, tunaona kabisa hii timu kumbe ni timu kubwa. Ni timu ambao watu wanachama wanapenda na hii, I mean mashabiki na wanachama wanapenda timu yao. Kwa sababu unajua kwa hela ya Tanzania 35,000 ni hela kubwa sana. Lakini jezi inatembea mpaka unasema da, hao jamaa utafikiria walikuwa wameziweka benki wanasubiria tu jezi. Ushaelewa? Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunaomba waje kwa wingi, mzigo upo wa kutosha. Tunataka siku ya Simba Day kila mtu amepiga uzi wa Simba. Mikoani mpaka Dar es Salaam.